Wenye kuyafanya haya wanaaminika katika jamii kwamba ni mashekhe. Mimi nasikitika sana kuwaita jina hili, kwa sababu anapoitwa shekhe alafu ni mshirikina, tafsiri yake ni nini? Hao waumini wataamini kwamba hiki ni kitu cha sawa, kwa sababu huyu amesoma. Mimi nasema wallahi wabillahi watallahi, ramli ni haramu, haina hata namna moja ya uhalali, hamna. Si maneno yangu, ni Qur'ani inasema hivyo. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehi kabisa dhambi ya kumshirikisha, anasamehe mengine kwa mtakayo. Hiyo moja. Chukua ya pili, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Umepewa ufunuo na wahai wewe Muhammad na mitume waliokuwa kabla yako, endapo utamshirikisha Allah matendo yako yote yatabatilika na utakuwa umepata hasara. Kama mtume anaambiwa hivyo, itakuwa mimi na wewe. Kwa hiyo ni shida ipo kwa Waislamu, na huu ni mtihani. Wenye kuyafanya haya wanaaminika katika jamii kwamba ni mashekhe. Mimi nasikitika sana kuwaita jina hili, kwa sababu anapoitwa shekhe alafu ni mshirikina, tafsiri yake ni nini? Hao waumini wataamini kwamba hiki ni kitu cha sawa, kwa sababu huyu amesoma na ni shekhe, mbona anafanya ilikuwa ni haramu, kwani yeye hajui? Hatari inayokuja ni kuja kubeba mizigo ya watu na mizigo yako juu. Qur'ani inasema hivyo, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, watabeba mizigo yao na mizigo juu ya mizigo yao. Aya nyingine Allah anasema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, ili wapate kubeba mizigo yao kamili ya madhambi na mizigo ya wale waliowapoteza pasina kujua. Ni hatari.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.